Taarifa nyingine, taifa la Kenya liliungana na ulimwengu kuadhimisha siku ya misitu, kauli mbiu ya mwaka huu ikiwa misitu na ubunifu, kwa nia ya kutafuta suluhu la kuboresha mazingira ulimwenguni. Wakenya wameombwa kutilia maanani upanzi wa miti ili kudhibiti mabadiliko ya tabia nchi. Chichi Josephine na mkusanyiko wa taarifa hiyo.
Wakenya kutoka sehemu mbalimbali nchini waliungana na ulimwengu kuadhimisha siku ya misitu duniani.
Cypress, eh? Sema English Cypress.
Katika kaunti ya Nairobi, mwanamazingira Daktari Kalua Green alitoa changamoto kwa serikali kuwa makini zaidi na wito wa kupanda miti kote nchini ili kuafikia lengo lake la upanzi wa miti bilioni 15 ifikapo mwaka 2032.
There needs to be good and practical innovation around agroforestry so that we are training the communities in a very practical way about how they can grow trees around their homesteads, the land use processes.
Kwingineko, maafisa wa malengo ya kiuchumi wa kijamii kutoka chuo kikuu cha Nagaoka nchini Japan kwa ushirikiano na chuo kikuu cha Mount Kenya walipanda miti ili kuadhimisha siku ya kimataifa ya misitu.
Nagaoka University is the University of Technology, and there are key things in our community that we are trying to use technology to enhance, and one of them is climate change.
How to reduce the cut the problem of the related to the cause related to the climate change.
Kwa mujibu wa Profesa Kennedy Mutundu kutoka chuo kikuu cha Mount Kenya, changamoto ya madhara ya hali ya hewa inaweza kuchangia changamoto nyingi kwa binadamu.
The challenge of climate change is perhaps a crisis that, if nothing is done about, will contribute to, hopefully not, the end of humanity as we know it. But I think that is what we are here for, and that's what the global community is keen on ensuring that it does not happen.
Katika kaunti ya Elgeyo Marakwet, Dan Ruto, mwanaharakati wa mazingira na wanaharakati wenza, walisema ni zamu ya vijana kujitoza katika upanzi wa miti nyumbani na hata katika taasisi zilizo katika jamii kwa ajili ya kuwa na mazingira safi.
As young leaders, we are looking forward to meet also the cover, forest cover and also tree cover that the president is leading towards the achievement of having more than 15 billion trees in 10 years.
Chichi Josephine, TV47.